Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana bibie Tanasha Donna ameweza kudondosha makopakopa kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kumposti bibi bwana mkubwa Nasibu na kumwambia kwamba wewe ndio mtoto wangu pendwa, na hichi kitu kiukweli kimeweza kumfanya bibie Tanasha aweze kuongea maneno mazito na kwa uchungu kiujumla, akisema kwamba natamani kuweza kurudisha siku nyuma na niweze kuitambua thamani yako Diamond, kwani wewe ni mwanamume pekee ambaye ulinifanya leo hii mpaka naitwa mama, lakini nimejifunza kutokana na makosa ambayo niliweza kukufanyia katika maisha yangu, ila ninaamini katika hiki basi Mungu atanipigania na kila kitu kitakwenda katika misingi iliyo bora, kwa sababu mimi binafsi natamani kuweza kuona maisha yangu yakibadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, na natamani kuweza kuona maisha yetu sisi sote yakawe katika misingi na mikakati iliyo bora zaidi. Na leo hii nataka nikujulishe kwamba kuna vitu vingi navijutia katika maisha yangu, ila ni vile tu ambavyo nashindwa kuweza kuyaongea, ila ninaamini katika haya yote ambayo yanayotokea, basi wewe ndiyo sababisho kubwa, ila ninaamini kila kitu kitakwenda kuwa sawa, ila Mungu wa mbinguni endelee kukupigania na kukusimamia katika kila hatua ya maisha yako. Bibi Tanasha Donna aliweza kuandika hivyo, lakini tumeweza kuona ni namna gani ambavyo tumeweza kuona Bibi Zuchu ameweza kukasirishwa na hichi ambacho alichoweza kukiongea Tanasha, na akasema kwamba unapata wapi nguvu na ujasiri wa kuweza kuongelea masuala ambayo yaliyopita toka nyuma. Hembu ifike kipindi uweze kushika heshima, kushika adabu yako na utambue kwamba huyu mtu si mwanaume wako bali ni mwanaume wa mtu, hivyo ya kupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kiweze kukaa katika misingi na mikakati iliyo bora ili tuweze kufikia hatua kubwa ya kimaisha. Lakini hichi ambacho unachokiongea binafsi nimechukizwa nacho. Na tuliweza kuona baadhi ya ndugu jamaa na marafiki na wao waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea, na kisha wakasema kwamba kuna vitu vingi vya kujifunza katika haya maisha, na tukizingatia bibie huyu amekuwa mtu ambaye anapitia changamoto nyingi, ila kuna vitu vingi huenda haviko sawa kwa upande wake, ila tunaamini Mungu atalipigania hili na kila kitu kitakwenda kuwa sawa. Ni swala la muda, na pia yampaswa aweze kumuomba Mungu ili kumfanya ishi katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu watu wengi sasa hivi wamekuwa wabaya na wanatamani kuweza kuwarudisha watu nyuma kimaendeleo. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kutalada ni namna gani watu wanaamua kuweza kupambana na kila kitu ambacho kinachotokea katika maisha ya watu wote kwa ujumla. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.